Hii ni miezi ya kufanya ibada sana. Kama Mwenyezi Mungu anakujalia unaidiriki, yani unafika katika miezi hii hali ya kuwa uko hai na una afya nzuri, basi jitahidi sana kujipinda kufanya ibada, utapata kheri za dunia na akhera. Watukufu Islam, kama khutba ilivyoeleza kwamba sisi hatukuletwa hapa duniani bure bure, tumeletwa kwa lengo maalum. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Alhamdulillahi la sharika lah wa sallallahu wa sallama wa baraka ala man la nabiyya ba'dah alladhi adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghummata wa jala adh-dhulma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. بسم الله والحمد لله محمد رسول الله لا قوة إلا بالله. بسم الله على ديني ونفسي، بسم الله على أهلي ومالي، بسم الله على كل شيء أعطانيه ربي، بسم الله خير الأسماء، بسم الله رب الأرض والسماء، بسم الله الذي لا يضر مع اسمه داء، بسم الله افتتحت وبالله اختتمت وعلى الله توكلت لا قوة إلا بالله. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na baada ya kumtakia rehma kiongozi wa umma huu ambaye si mwingine bali ni mtukufu wetu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha sisi katika mwezi wa Shaabani, kisha tukaidiriki Aljumua, siku ya Ijumaa ndani ya Shaaban, tena Shaabani yenyewe ya mwisho. Hii ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliitaja miezi mitatu hii, Rajab, Shaaban na Ramadhan. Akasema Rajabu shahrullah, mwezi wa Rajab ambao ni mfungo 10 ni mwezi wa Mwenyezi Mungu. Wa fadluhu ala sairi shuhur, na ubora wa mwezi wa mfungo 10 juu ya miezi mingine yote, kafadlillahi ala khalqi, ni kama ubora wa Mwenyezi Mungu juu ya viumbe vyake. Wa Shaabanu shahri, na mwezi wa Shaabani ni mwezi wangu mimi Mtume Muhammad. Wa fadluhu ala sairi shuhur, na ubora wa Shaabani juu ya miezi mingine yote, kafadli ala sairi al-anbiya, ni kama ubora wangu mimi juu ya mitume wote waliotangulia. Wa Ramadhanu shahru ummati, na mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa ummati wangu. Wa fadluhu ala sairi shuhur, na ubora wa mwezi wa Ramadhani juu ya miezi mingine, kafadli ummati ala sairi al-umam, ni kama ubora wa ummati wangu juu ya nyimati zote zilizotangulia. Watukufu Islam, hizi ni fadhail. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatutajia ubora unaopatikana katika miezi hii. Hii ni miezi ya kufanya ibada sana. Kama Mwenyezi Mungu anakujalia unaidiriki, yani unafika katika miezi hii hali ya kuwa uko hai na una afya nzuri, basi jitahidi sana kujipinda kufanya ibada, utapata kheri za dunia na akhera. Watukufu Islam, kama khutba ilivyoeleza kwamba sisi hatukuletwa hapa duniani bure bure, Tumeletwa kwa lengo maalum. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala anaweka wazi, anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wama uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Wama khalaqtul jinna wal insa, na sikuwaumba majini na wanadamu illa liya'budun, isipokuwa niabudu mimi tu. Ma uridu minhum min rizqin, mimi sitaki kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, wala mimi sitaki wanilishe. Inna Allaha huwa arrazzaqu, hakika ya Mwenyezi Mungu yeye ndiye mwenye kutoa riziki, dhul quwwati almatin, mwenye nguvu imara asotetereka. Yeye ndiye mwenye kuruzuku. Mungu hataki sisi tumpe chochote, katuleta huku ili tufanye ibada tu basi. Na neno ibada, watukufu wa Islam, Al-Imam Ahmad bin Taymiyyah rahimahullah anaeleza nini ya ibada. Anasema ibada ismun jami'. Ukisikia ibada ni jina lililokusanya lima yuhibbuhu Allah wa yardah, yale yote anayoyapenda Allah na anayoyaridhia, min al-aqwali, miongoni mwa maneno, wal af'ali, na vitendo, ma wafaqa alkitabu was sunna, lakini yawe yanakubaliana na Qur'ani na hadithi sahihi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo ndiyo ibada, Sheikh. Kwa hivyo watukufu wa Islam, tunatakiwa tujitahidi sana kufanya ibada, na wala mtu asikate tamaa kutokana na makosa aliyoyafanya huko nyuma. Jitahidi tu kufanya toba ya uhakika, at-taubatu alhaqiqiyya, at-taubatu alhaqiqiyya. Wewe fanya toba ya uhakika, wala usiwe na wasiwasi wowote. Mwenyezi Mungu anazikubali toba. Baba yetu Adam ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam alipoteremshwa katika ardhi, Mwenyezi Mungu anasema fatalaqa Adamu min rabbihi kalimat, yakamteremkia Adam kutoka kwa Mola wake maneno. Fataba alaihi, Adam akayatumia maneno yale kutubia kwa Mwenyezi Mungu. Fataba alaihi, Mwenyezi Mungu akakubali toba ya Adam. Innahu huwa tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni sifa zake hizo, kupokea toba za waja wake na kuwahurumia. Mwenyezi Mungu akakubali toba ya baba yetu Adam na akamhurumia. Maneno yenyewe yamo katika sura ya 7, Suratul A'raf. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana, Mola wetu, dhalamna anfusana, tumedhulumu nafsi zetu, tumekwisha fanya dhambi au maasi. Wa in lam taghfir lana, na ikiwa hukutusamehe, watarhamna, na kama hukuturehemu, yani hukutuhurumia, lanakunanna minal khasirin, wallahi tutakuwa miongoni mwa waliopata hasara kubwa kabisa. Kupata hasara kubwa, ndugu zangu Waislamu, ni ile siku ya hukumu, siku ya Kiyama, kuingia katika balaa, katika moto wa Jahannam. Hiyo ndiyo hasara kubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru na hasara hiyo. Siku ya Kiyama, watukufu wa Islamu, ukawa umeikosa radhi ya Mungu na ukaikosa pepo, ni hasara kubwa kabisa, kwa sababu kule ndo kwenye maisha ya kudumu. Kuna malaika special baada ya watu kuingia motoni na wengine kuingia peponi, atakwenda kwanza katika Jahannam, atawaambia watu wa motoni, ya ashaba nar khuludun bila maut, Enyi watu wa motoni, na kubashirieni kuwa mtaishi milele bila ya kufa. Alafu atakuja peponi atawaambia, ya ashab aljanna, enyi watu wa peponi, khuludun bila maut, na kubashirieni kuwa mtaishi milele bila ya kufa. Kuna mambo manne yamefutwa peponi kwa mujibu wa maneno yanayotoka katika kinywa tahara, kinywa kilichosifiwa ndani ya Qur'ani kuwa hakitamki uzushi wala utashi wa nafsi, kinywa cha mtukufu wa daraja, kinywa cha Bwana Mtume Muhammad. Peponi watu wakishaingia, kuna mambo manne yatakuwa hakuna. Mambo manne. Kutakuwa na malaika special anaingia katika pepo ya Mwenyezi Mungu, anakaa mlangoni, alafu anawatangazia watu wa peponi, ya ashab aljanna, enyi watu wa peponi, inna lakum an tan'amu fala tayasu abada, mmekwisha jipatia neema hazitokatika kwenu milele. Peponi hakuna kufilisika. La kwanza hilo, neema za peponi haziishi. Wa inna lakum an tasihu fala tasqamu abada, na mmekwisha jipatia afya hamtougua milele. Peponi hakuna kuumwa, hakuna typhoid wala malaria peponi, wala TB wala HIV. Peponi watu wazima tu wana afya zao tu. Na tangazo la tatu atasema, wa inna lakum an tashubbu fala tahramu abada, mmekwisha jipatia ujana wa milele, hamtozeeka kamwe. Peponi hakuna kuzeeka. Sio hapa duniani mtu akishafikisha miaka 60 70, ukimtizama hasa kama alikuwa mtu wa midhambi midhambi, jitu lenye kufanya madhambi, ukimwangalia kama anakutisha kwa uzee wake, kwa miaka yake ilivyokuwa mingi. Peponi hakuna watu namna hii. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwaambia masahaba kwamba peponi hawaingii wazee. Sallu ala nabii. Peponi hawaingii wazee. Sasa pale alikuwepo mzee mmoja, mzee sana, akawa mnyonge ghafla. Kumbe peponi sisi wazee hatuingii. Akawa hana raha, ikamkereketa hiyo mpaka akamuuliza, ya Rasulallah, sisi wazee kumbe hatuingii peponi? Akasema, hapana, hujanielewa tu. Yaani peponi watu hawatoingia katika hali walionayo ya uzee. Hata kama ulikufa una miaka 100, karne nzima, lakini utafufuliwa una umri wa miaka 35, ule umri ambao Nabii Isa mwana wa Maryam alipelekwa mbinguni,
Sallu ala nabi.
35 sana. Utaingia peponi una umri wa miaka 35, Sheikh, kijana safi kabisa, una nguvu, una afya, miaka 35 Sheikh. Peponi hawaingii watu wana miaka 100. Hata ulikuwa na miaka 100, Mungu anakubadilisha unakuwa young. Wasi unajua kama Mungu ni faalu lima yurid, mfanyaji wa analotaka. Sheikh anaweza kukugeuza kijana hata kama ulikuwa nyama za usoni zimekunjana kunjana. Mungu anaweza kila kitu. Allahu akbar. Watukufu wa Islam, hizi ni neema kwetu sisi ummati Muhammad. Tunatakiwa tujitahidi sana kufanya ibada na mtu asikate tamaa, hata kama zamani alikuwa mtu wa vurugu, mtu machachari, mtu asiyesikia la kuambiwa, lakini akishabadilika basi Mwenyezi Mungu anabadilisha mara moja, kama alivyokubali toba ya baba yetu Adam. Na ndiye mwenyewe akatangaza Adam akasema, ya abnai, enyi wanangu, at-taubatu maqbula, toba ni yenye kukubaliwa, maadamati ruhu fil jasad, maadamu roho bado imo ndani ya mwili.
Toba inakubaliwa maadamu uko hai, pumzi zinatweta, unafanya harakati zako za kidunia, ukitubu Allah anakubali toba yako. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man taba qabla mautihi bisaatin taba Allahu alaihi, mwenye kutubu kabla ya kufa kwake kwa muda wa saa moja, Allah anakubali toba yake mtu huyo. Watu wa kule Mwanza na Tabora wanasema kabla ya lisali moja. Yani mtu akitubu kabla ya lisali moja, Mungu anakubali toba yake. Wale jamaa zangu wa Mwanza na Tabora, Wasukuma na Wanyamwezi, kabla ya lisali moja ukileta toba, Allah anakubali toba yako. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye kutubia. Na Mtume alitutangazia zamani akasema, kullu ibni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkoseaji, wa khairul khata'ina tawwabun, na wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kutubia. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na makosa. Ukimsikia mtu anakwambia mimi sina dhambi hata moja, kimbia hapo, si mahali pa kukaa. Mwongo huyo. Mungu anaweza kuleta gharka hapo, anasema uongo. Wewe unafanya maskhara we. Kuna vitu viwili hapa ni vya kuvitizama kweli kweli, an-nafsu washaitanu, nafsi na shaitani. Wakhalifi an-nafsa washaitana waasihima wa in huma mahadaka an-nusha fattahimi fala tuti' minhuma khasman wala hakaman wa anta ta'lamu kaida al-khasmi wal-hakami. As-Sayyid Muhammad al-Busairi rahimahullah anasema wakhalifi nafsa washaitana, lazima upambane na nafsi yako na shaitani. Waasihima, na viumbe viwili hivyo lazima uviaswi, usivitii, nafsi yako mwenyewe na shaitani. As-Sayyid Muhammad al-Busairi rahimahullah akatuhusia tena akatwambia, ya nafsu la taqnati min zallatin azumat innal kabaira fil ghufrani kallamam, ewe nafsi usikate tamaa kutokana na mizigo mikubwa mikubwa ya madhambi uliochuma. Innal kabaira fil ghufrani kallamam, hakika ya madhambi makubwa makubwa katika msamaha wa Mwenyezi Mungu ni kama madogo madogo tu. Mungu hajali ukubwa wa dhambi, kama ilivyokuja katika hadithi sahih, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, hakika ya Mwenyezi Mungu haangalii sura zenu wala mali zenu. Mungu haangalii mtu ana mali nyingi au ana sura nzuri. Walakin yanzuru ila qulubikum, lakini yeye anaangalia kwenye nyoyo zenu, wa a'malikum, na kwenye matendo yenu. Kwa hiyo lazima watukufu wa Islam tuzitakase nyoyo zetu, nafsi zetu ziwe safi, na vile vile vitendo vyetu viwe vinawafikiana na mafunzo ya Qur'ani na Sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duniani tutaishi vizuri, na huko tunakokwenda akhera tutapokelewa vizuri zaidi kabisa. Mabwana, hii dunia hii haina maana yoyote, tunapita tu. Kulikuwa watu hapa bwana, watu jeuri kweli kweli, kama akina Shaddadi, akina Hamana, akina Qarun na akina Firaun. Shaddadi alikuwa jeuri kweli kweli, Sheikh. Shaddadi alitengeneza vila nzima, Sheikh, kama kijiji, akaweka ukuta, akapanda miti ya matunda matamu matamu, akajenga majumba mazuri mazuri kwa muda wa miaka 40 anaitengeneza hiyo sehemu. Akachukua wasichana wadogo wadogo mabikra kutoka nchi mbali mbali, wale wazuri wazuri, kama sasa hivi hawa wanaitwa mamis wanaochaguliwa, naye akawachagua wasichana wazuri wazuri bikra, akawaingiza mle. Akasema, mtu yoyote atakayeniabudu mimi nitamuingiza humu, maana humu ndo peponi. Shaddad, subhanallah. Unaona msiba huo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Angalia Mwenyezi Mungu alimfanya nini Shaddad. Ile siku rasmi ya kufungua pepo ya Shaddad, baada ya kupita miaka 40 anaitengeneza pepo ile. Mwenyezi Mungu akamdidimiza ardhini yeye Shaddad na pepo yake na vilivyomo ndani ya pepo yake. Flat. Hakuna Shaddad, hakuna pepo ya Shaddad. Huyo ndo Allah Sheikh. Inna akhdhahu alimun shadid. Si Shaddadi tu, Qarun alikuwa na mali nyingi. Qarun, Qur'ani inasimulia Suratul Qasas kuanzia aya 76 inaeleza vizuri kabisa Qarun zile mali alizonazo. Mwenyezi Mungu anasema wa atainahu minal kunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Tulimpa hazina ambazo zile funguo tu za kufungulia store za Qarun zilikuwa zinabebwa na watu wanane na wanachoka, funguo tu. Katika baadhi ya riwaya funguo tu za Qarun zilikuwa zinabebwa na farasi 32. Watukufu Islam, bwana huyu alikuwa kamiliki sana, akawachukua watu kuwaonyesha yale magodauni yake namna alivyomiliki. Alafu akawaambia innama utituhu ala ilmin indi, hakika hizi mali zote mzionazo nimezipata kwa ilmu yangu nilionayo, sikumwona Mungu ananipa mimi. Qarun anasema hivi. Al-Imam As-Sayyid Muhammad Ahmad Al-Mahli al-maarufu bil-Jamal katika Futuhatul Ilahiyya juzuu ya 3 anasema, kazungumza maneno haya Qarun asubuhi, basi usiku siku ile ile Mwenyezi Mungu anasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min duni llah wama kana min almuntasirin. Tukamdidimiza yeye Qarun, jumba lake, mali zake zote chini ya ardhi, flat. Hakuna Qarun, hakuna mali za Qarun, na majani yakaota. Huyo ndo Allah Sheikh, inna akhdhahu alimun shadid. Watu wanakuja asubuhi wanaona hakuna nyumba ya Qarun, hakuna mali, hakuna chochote, ni yeye mwenyewe hayupo. Wale wenye tamaa tamaa ya mambo ya kidunia ambao jana walikuwa wanatamani wangekuwa kama Qarun, wakaanza kusema laula amanna Allahu alaina la khasafa bina, kumbe hata si Mungu angetupa mali hizi angetudidimiza, bora hivi hivi tu. Wanasema bora hivi hivi. Jana walitamani, jana yake walitamani, innahu ladhu hadhin adhim, wakamsifu, ama huyu ana heshima kubwa katika ulimwengu, namna Mungu alivyompamba kwa hizi mali. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, lakini Allah hakuacha kusema walbaqiyatu salihat khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala. Almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali watoto ni pambo la maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihat, na yale matendo mema yanayobakia kwenye akaunti yako ya thawabu, khairun inda rabbik, yale ni bora zaidi mbele ya Mola wako, thawaban, kwa malipo, wa khairun amala, na ni tumaini lililokuwa bora zaidi. Bora utangulize mema mbele ya Mungu. Shekhi, wewe unakwenda akhera hamna kitu, si balaa hilo? Au unafanya juhudi ya ibada kama hivi, unafanya ibada, unasali sala tano, unafunga Ramadhani, unasoma Qur'ani, unafanya kila aina ya kheri, alafu siku ya Kiyama unaikuta zero, sifuri. Kivipi? Ni kama vile Mtume alivyowaambia maswahaba, atadruna manil muflis, hivi nyie maswahaba wangu mnamjua aliyefilisika? Maswahaba wakasema almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, muflis tunayemjua sisi ni yule ambaye hana pesa wala starehe. Zamani labda alikuwa anamiliki, sasa zimemkatikia, zimemuishia. Huyo ndo tunamjua sisi muflis. Akasema innal muflisa min ummati, hakika ya aliyefilisika katika umati wangu, man yati yauma alqiyamati Ni yule atakayekuja siku ya Kiyama bisalatin wa zakatin wa siyam, kaswali sana, katoa zaka sana, kafunga sana Ramadhani na saumu za sunna. Wayati waqad shatama hadha, anakuja kesha mtukana huyu, wakadhafa hadha, kesha mfedhehesha huyu, wadaraba hadha, kesha mpiga huyu, waghtaba hadha, kesha msengenya huyu, wasafaka dama hadha, kesha mwaga damu ya huyu. Fayuta hadha min hasanatihi, huyu alomfanyia kosa hili zinachukuliwa thawabu zake anagaiwa. Wa hadha min hasanatihi, na huyu mwingine zinachukuliwa thawabu zake anagaiwa. Fa idha faniyat hasanatuhu, zikishamalizika thawabu zake kugaiwa wale alowatendea makosa, ukhidha min khatayahum faturhat alayhi, yanachukuliwa makosa yao wale, anatupiwa yeye. Thumma turiha fi nnari, kisha anatupwa motoni mara moja. Aadhana Allahu min dhalika, Mwenyezi Mungu atulinde na balaa kama hiyo. Kwa hiyo hizi amali ndugu zangu, haya matendo yetu mema haya tunatakiwa tuyachunge sana shekhe. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sura ya 47 anasema ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allaha wa atii'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, atii'u Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, wa atii'u ar-rasul, na mumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala tubtilu a'malakum, wala msiziharibu amali zenu nzuri, yani msiviharibu vitendo vyenu vyema kwa mambo manne. Sheikh, msiharibu matendo yenu mema kwa mambo manne: ashirk, kwa ushirikina, walkufr, na ukafiri, wanifaq, na unafiki, walmaasiya, na maasi. Ushirikina, unafiki, ukafiri na maasi. Ushirikina tari sana, na kupiga ramli ni ushirikina. Hata ukikasirika vumilia tu, maana haki ndo ilivyo. Haki haiachi kugusagusa. Wapiga ramli wote washirikina, wapiga ramli wote ni washirikina, wanajifanya ulamaul ghuyub, yani wajuzi wa mambo yaliyojificha. Wewe utajua mambo yaliyojificha? Alimul ghaibi ni mmoja tu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Wewe huwezi kujua mambo yaliyojificha, unakwenda kuwadanganya watu, unagombanisha watu, wapiga ramli wanagombanisha watu. Hata ukikasirika vumilia tu, ndo haki ilivyo. Maana haki haichagui. Alhaqu kalminshar, haki ni kama msumeno shekhe, mbele kuna unga na nyuma unga shekhe. Wewe ukiona umeguswa guswa, pengine mimi nimeguswa zaidi hapo, hujui tu. Hakuna mtu alotakata moja kwa moja hapa. Wewe una lako na mimi nina langu. Mungu atustiri na atusamehe. Hatari kubwa shekhe, hatari kubwa. Katuonyesha mfano Mwenyezi Mungu kuhusu mitume. Kila mtume japo kijikosa kidogodogo kafanya kuonyesha mfano kwetu sisi, kuna kukosea na kuomba radhi. Mitume wote, hakuna hata mmoja ambaye hajawahi kufanya kosa japo dogo, hakuna. Kuonyesha tu kwamba wale ni wanadamu na wanaweza wakakosea, na kutuonyesha sisi wafuasi wao kwamba tukikosea tusisikitike. Kusikitika kuzuri ni kule kurejea kwa Mwenyezi Mungu na kutaka radhi na kumtaka samahani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu anawapenda sana watu wenye kutaka samahani na kutaka radhi zake, kama alivyothibitisha katika sura ya pili Al-Baqara, inna Allaha yuhibbu tawwabin wa yuhibbu almutatahhirin, hakika ya Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kutubia, wa yuhibbu almutatahhirin, na anawapenda wenye kujitakasa, watu wenye kupenda usafi kila wakati, kuanzia usafi wa roho mpaka usafi wa kiwiliwili na usafi wa vitendo. Mungu anawapenda. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu almutatahhirin. Naam, kwa Mungu si kubwa Sheikh. Mtu kaua watu 99 na kapata radhi za Mungu Sheikh, na ataingia peponi siku ya Kiyama. Watu 99 Sheikh.
Unajua la ilaha illa Allah ina siri kubwa. Watukufu wa Islam, tuseme la ilaha illa Allah. La ilaha illa, ina siri kubwa sana la ilaha illa Allah. Ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu as-salihu yarfa'u. La ilaha illa Allah inakwenda yenyewe mbinguni, malaika hawezi kubeba la ilaha illa Allah. Unafikiri la ilaha illa Allah kitu cha mchezo? Ndio maana akakwambia Mtume, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu ambaye tamko lake la mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah ataingia peponi siku ya Kiyama. La ilaha illa Allah si jambo la mchezo. La ilaha illa Allah inavunja vunja madhambi kama inatamkwa kwa ikhlas. La ilaha illa Allah, Allahu akbar. Yule bwana la ilaha illa Allah iliyomo ndani ya nafsi yake ikawa inamkereketa, Uislamu unamuuma. Nishaua nafsi 99. Na katika Taurati ilikushaandikwa, man qatala nafsan fakaannama qatala nnasa jamia, mwenye kumua mtu mmoja ni kama dhambi zake kaua watu wa dunia nzima. Unafikiri balaa lake dogo? Kuua. Wanga, sikilizeni. Washasikia nimesema kwa sauti maana wako nje huko. Hatari sana wanga, eh? Hatari sana. Nimezungumza kwa sauti kubwa maana wako nje huko. Msikitini hakuna mwanga hata mmoja. Hatari sana. Unakwenda kuua mwenzio tu hivi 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 tu. Kaua watu 99, Sheikh. La ilaha illa Allah inamkereketa. Akaenda kwa mwana wa chuoni. Maana si, hata ndani ya Qur'an si Mungu katuambia fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa hamjui. Kenda kwa mwana wa chuoni, Sheikh, nimekuja. Haya, sema, nishaua 99 nafsi. Sasa nataka unitizamie humo kwenye vitabu vya Mungu, atanipokea? Maana hili balaa hili sasa ishakuwa balaa. Hebu nitizamie humo kwenye vitabu vya Mungu vinasemaje? Nikirudi kwake anasemaje? Atanikubali? Mwana wa chuoni yule kaikumbuka aya hiyo hiyo tu, man qatala nafsan fakaannama qatala nnasa jamia, mwenye kumua mtu mmoja ni kama kaua watu wa dunia nzima. Akamtizama akaambia, toka, usiniambukize balaa mimi, toka hapa. Yule bwana hasira ikampata, akachukua upanga akamkatilia mbali shingo yake na yule. Jumla wengapi hao? 100 hao. Allahu samad, subhanallah, tuseme subhanallah. Watu 100 hao, Sheikh. Watu wa kawaida 99 na shekhe wa 100. Unaona balaa hilo? Wewe unajua kumuua mwana wa chuoni ni balaa. Kaua na mwana wa chuoni. Lakini bado la ilaha illa Allah inamkereketa tu. Uislamu unamuuma. Nishaua mpaka mwana wa chuoni. Unajua tabia ya madhambi kama Mungu anavyosema, kamathali shaitani idh qala lilinsani kfur falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal alamin fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha wa bi'sa almasir. Kamathali shaitan, tabia ya madhambi ni kama mfano wa shaitani. Idh qala lilinsani kfur, pale anapomwambia mwanadamu kufuru kufuru, falamma kafara, akishamaliza kukufuru tu mwanadamu, shaitani huruka ukaa pembeni, alafu kumwambia inni bari'un minka, mimi niko mbali na wewe juu ya hilo lako hilo. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, hakika mimi namwogopa Mwenyezi Mungu Mola wa viumbe vyote. Unakwenda kufanya jambo kama hilo, sijakwambia mimi. Yeye ndo alokushawishi, alafu anajifanya anaruka. Lakini Allah ana hukumu, anasema fakana aqibatahuma annahuma khalidaini fi, annahuma fi nnari khalidaini fiha, malipo yao inakuwa mwisho wao wote wawili motoni moja kwa moja milele tu, yule aloshawishiwa na yule aloshawishi. Shaitani bwana kiumbe wa ajabu sana Sheikh.
Alafu anafanya kazi kubwa, kazi kubwa. Sisi tunafanya mchezo, mwenzetu yuko kazini. Shaitani wa mchezo. Shaitani anaweza kukushawishi wewe mpaka uwaudhi wazazi wako wawili, alafu upate laana ya Mwenyezi Mungu. Au shaitani anaweza kukusababisha wewe ukose wivu, au anaweza kukusababisha umshirikishe Mola wako. Maana maktubun ala babil janna, katika pepo kumeandikwa kwenye mlango wake mkubwa ule, hadhihi aljanna, hii ndiyo pepo. Haramaha Allahu ala thalath, Mwenyezi Mungu kasema ni haramu kuingia humu watu wa namna tatu. Aqil liwalidai, kwanza mtu mwenye kuwaudhi na kuwakera wazazi wake wawili, babake na mamake, huyo wa kwanza. Wadayuth, na jitu lisilokuwa na wivu. Kila kitu linakubali tu. Basi mume wangu yule mjomba wetu wa Chang'ombe, mjomba wake binamu yake babu yake ndo binamu yetu sie ndo huyu. Haya haya, linakubali tu kila kitu. Jitu lisilokuwa na wivu. Peponi ni haramu jitu lisilokuwa na wivu kuingia. Na mtu wa tatu, mushrikum birabbihi, mwenye kumshirikisha Mola wake. Shaitani anaweza kukushawishi yote hayo ukayafanya. Balaa kubwa kuwakera wazazi wawili, balaa kubwa kutokuwa na wivu, na balaa kubwa zaidi kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wazazi wawili ndo njia, baba na mama ndo njia ya kutoka kwa Mungu kujia hapa duniani. Lazima uiheshimu njia, uziheshimu njia mbili hizo. Ukitaka uishi vizuri hapa duniani na huko tunakokwenda akhera ukapokelewe vizuri, fanya heshima kwenye njia hizi mbili, sabilaini, yani al-ab wal-um. Utapata maisha mazuri duniani na akhera. Mwenyezi Mungu atupatie radhi za wazazi wetu wawili ili tupate radhi zake Mwenyezi Mungu. Balaa kubwa tena, babako na mamako hata ukiwaona wamezeeka hawana msaada wowote kwako wewe, unajidanganya tu, msaada wanao. Nisikilize sasa. Kulikuwa na mtu mmoja alipata bahati mbaya akafanya zinaa, akakamatwa anazini, akapelekwa katika mahakama, lakini wakati huo ni nchi za kifalme. Sasa mfalme akatoa hukumu kwamba mtu yule akatwe shingo yake kwa upanga, tena Ijumaa kama leo, baada ya salati aljumaa mubasharatan, watu watoke washuhudie hilo tukio. Yule akakimbilia kwa mama yake mzazi mzee sana, akamwambia mama, mimi mshanifika baa. Lipi mwanangu? Mimi bwana, wewe sio sikuongopei kwa sababu wewe mamangu mzazi. Mimi bwana niliteleza bwana, nikafanya uzinifu. Wakanikamata wale jamaa wakanipeleka mahakamani, wamesema Ijumaa nakatwa shingo. Sasa wewe utanisaidiaje mimi? Akamwambia, mwanangu, la takhafu wala tahzan, usiogope usihuzunike. Ana ummuk, mimi ndiyo mama yako, unajika biidhnillah, nitakuokoa kwa idhini ya Mungu. Akamwambia mama, masiara hayo, yani kama vijana wanavyosema sasa hivi, masiara hayo mama, yani wewe mimi mfalme kashasema ni uawe, alafu wewe mama unasema utaninusuru, mimi utaninusuruje? Akacheka yule mama akamwambia, wewe njoo kabla ya hukumu, asubuhi tu wewe njoo, alafu mimi nitakupa dawa. Ukifika kule mahakamani, ukishaitoa tu hiyo dawa umenusurika, itakuwa dismiss case, hakuna kesi itafutwa na kuuawa atakuwa uawi. Mama bwana, unasema kweli, mbona nichanganya mama? Akamwambia sikuchanganyi, nakwambia kweli, sikuchanganyi kama wanavyosema watu wa nyumbani Mwanza. Hatari sana. Naam, yule akenda kama alivyoambiwa na mama yake. Basi baada salati alfajiri mubasharatan kazuka kwa mama yake. Vijana wanasema kazuka. Unajua siku hizi kuna lugha nzuri nzuri eh? Akampotezea sijui nini, yaani lugha nzuri.
Tayari sana. Kufika kwa mama yake akamwambia, mwanangu, sikiliza, nakupa sasa ile dawa ili ukienda kule unusurike na kifo. Haya, nipe mama hiyo dawa nione. Ana hamu ya kujua dawa gani. Yule mama akafungua nguo yake kifuani, akatoa titi lake ziwa, akamwambia, nyonya mwanangu. Ah! Akashangaa, ili tena balaa, yaani mzee mzima ni nyonye. Ah, mama masiara hayo. Akamwambia ndo dawa yenyewe, wallahi ndo dawa. Akamwambia maadamu umemtaja Mungu nitanyonya. Yule bwana akanyonya ziwa lile. Akamwambia basi maadamu ushalitia kinywani ziwa hili, basi mwanangu utanusurika. Sasa ukishafika kule mahakamani, wewe kawaambie hivi, jamani tangu nilipolitoa mdomoni ziwa la mamangu mpaka dakika hii mimi sijazini. Kawaambie hivyo. Tena useme kabisa wallahi alazim, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mtukufu, toka saa ile nilipoacha ziwa la mamangu sijazini mpaka sasa hivi. Kaseme hivyo. Kidume kikachomoka, kikafanya shughuli zake, kikazuka mahakamani. Kufika pale akaambiwa sasa ajitetee. Akasema, nasema hivi, wallahi alazim, tangu nilipoacha ziwa la mamangu mpaka dakika hii mimi sijazini. Karudia mara tatu. Basi wakasema basi maadamu kesha mfanya Mungu shahidi juu ya hilo, inaelekea hajafanya hili jambo, labda nyinyi mlichanganyikiwa, uko huru kuanzia sasa. Yule bwana akapiga takbira, akaenda kumwambia mama yake, mama asante. Unaona umuhimu wa mama? Wale wameelewa vingine kwamba tangu yule alipokuwa mtoto mchanga hajafanya uzinifu, toka alipoliacha ziwa la mama yake wakati wa utoto wake. Kumbe masaa mawili sijui matatu. Unaona kazi hiyo ndo faida ya mama. Sasa mzazi hata kama unamwona hana uwezo wote, ana uwezo tu huyo, kwa sababu katukuzwa na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu kawatukuza wazazi wawili. Watukufu wa Islam, tunatakiwa tufanye juhudi ya kila aina. Kila unapoliona jambo la kheri uwe unalifanyia pupa katika kulifanya, na kila unapoliona la shari unalifanyia haraka katika kuliepuka. Utapata radhi za Mwenyezi Mungu. Duniani utaishi vizuri, na huko tunakokwenda akhera utaishi vizuri zaidi. Nawashukuru sana Waislamu wa msikiti huu, Masjidul Mu'min, Masjidul Mu'min, jina lake zuri, msikiti wa mu'min, mtu mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndo msikiti wake. Kila muumini huu ndo msikiti wake. Msikiti huu nilikuja mara ya kwanza nikakuta tukio hapa la ajabu, tukio la kihistoria. Kulikuwa na shekhe mmoja hapa anawaswalisha Waislamu Ijumaa na adhuhuri. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa macho yangu nimeshuhudia, sio kwa kusikia, kwa kuona. Yule pale bonge ndo kanileta jamaa yangu kwetu kumoja, watu wa Rufiji, Wandengereko wana msemo wao, kutanga na kunoga, yani maana yake kujuana ni kutamu. Basi bonge akanileta, nikafika hapa, nimeswali pale, nikaangalia, alafu shaitani namna alivyomvaa yule shekhe, subhanallah. Baada ya kumaliza tu akaona hapa itakuwa challenge, itakuwa mahojiano hapa, elimu yangu ndogo, lazima niweke ukuta. Wandengereko wanaita kuginga, akaginga, yani akazuia, akaweka ukuta. Vipi? Chap chap kanyanyuka, anajifanya anatoa mawaidha. Sasa sisi tumesomeshwa adabu, huwezi kwenda kuvamia tu ukaanza kuongea na Waislamu. Kila kitu kina utaratibu wake. Mimi nikaacha kama ilivyo, tukaondoka sisi. Akashangilia yeye na watu wake kwamba wameshinda wao. Wewe unaweza kuwa na ilmu huku Kimara kuliko dunia nzima.
Yaani wewe unakaa Kimara panaitwa vyumba vinane, wewe ndo una ilmu kuliko watu wa Maka na Madina kule alikozaliwa Mtume na alikozikwa. Jamani, kweli hiyo? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni msiba huo, msiba mkubwa. Dunia nzima watu wanaswali Ijumaa tu. Ijumaa ni fardhi. Ukiswali Ijumaa adhuhuri imekufa, ndio maana yake. Yako wazi haya mambo ndani ya vitabu. Elimu ndogo ni udhia. Almarhumu Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsi rahimahullah alikuwa anasema siku zote, jamani, elimu ndogo ni udhia, inatatiza, inataabisha ukiwa na ilmu ndogo. Sheikh, elimu chache yani unaropoka vitu havina maandiko, havina ushahidi, kwa utashi wa nafsi tu. Walillahi alhamdu. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa. Lakini siku zote Mwenyezi Mungu anasema haki ikishajitokeza basi batili lazima ikae pembeni. Haki ikajitokeza kwenye msikiti huu, watu wakaelewa kwamba Ijumaa haipambanishwi tena na dhuhuri, walillahi alhamdu. Na yeye katokomea huko, ende akawadanganya watu wengine huko na kuwadanganya. Lakini hapa tena walillahi alhamdu, hawezi kumdanganya mtu yoyote. Watukufu wa Islam, Maka ndio mji aliozaliwa Mtume, Madina ndio mji aliozikwa Mtume, na kuna mji wa kiilmu Misri, kuna mji wa kiilmu Baghdad, Iraq, miji ya kiilmu, kuna miji ya kiilmu kama Yamani. Na huko kote ndugu zangu Waislamu, Waislamu wakiswali Ijumaa hakuna tena adhuhuri. We mtu wa Nyaminywili nyumbani kwetu sie, basi wewe useme Ijumaa na adhuhuri nafaa. We Nyaminywili ndio ufananishe na Maka kweli? Acheni masiara hayo. Maka kule alikozaliwa mtukufu wa daraja, watu wanaswali Ijumaa tu, hakuna adhuhuri. Wewe Nyaminywili ndio uwe na ilmu kuliko Maka au Mvomero hapo Morogoro au Magole Ukamba Morogoro? Jamani, acheni bwana masiara hayo. Balaa kubwa hili ndugu zangu Waislamu. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akasema, innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa'i ar-rashidin al-mahdiyyin 'addu 'alayha bin-nawajidh. Alaykum bisunnati innahu man ya'ish minkum fasayara ikhtilafan kathira, atakayeishi miongoni mwenu miaka mingi ataziona tofauti nyingi katika Uislamu. Fa alaikum bisunnati, basi ni juu yenu kushikamana barabara na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidin almahdiyin, na mwendo wa maswahaba wangu wale makhalifa wangu wanne, wale viongozi wakubwa wakubwa, Abu Bakri, Umar, Uthmani na Ali. Shikamaneni nao wale na mimi mwenyewe. Addu alaiha bin nawajidh, tena zile sunna zangu na sunna za makhalifa wangu zikamateni kwa magego, kwa meno ya kutafunia. Shikeni barabara zile. Ndio huu wakati. Moja katika dalili za kiyama ni uchache wa ilmu kwa Waislamu. Inna min ashrati saa an yurfaa alilm. Angalia katika hadithi ya Imam al-Bukhari rahimahullah, inna min ashrati saa, hakika katika dalili za kiyama, an yurfaa alilm, ni kuondoshwa kwa ilmu ya dini, wa an yadhhara aljahl, na ujinga kujitokeza, wa an yushraba alkhamr, na pombe kunywa sana, watu watakunywa sana pombe, kunywika sana pombe, wa an yadhhara zina, na zinaa kuwa iko wazi wazi. Zote hizo ni katika dalili za kiyama. Watu wanafanya ibada, kusoma hawataki. Inna lillahi Wa inna ilaihi rajiun. Basi kusoma utaki hata kusikiliza basi. Kuna mambo mengine yanahitaji akili, mengine yanahitaji maandiko. Sio utumie akili tu. Akili wakati mwingine haitakiwi kutumiwa, wakati mwingine yanatakiwa maandiko. Kuna ndo maana katika tauhidi, katika somo la tauhidi kuna ad-dalilu al-aqli wa ad-dalilu an-naqli. Kuna dalili ya kutumia akili na kuna dalili ya kutumia maandiko. Kuna wakati unatakiwa utumie akili tu, si maandiko. Kama Imamu Abu Hanifa rahimahullah alipojiwa na mzandiki, mzandiki mmoja akamjia Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa ndo katika maimamu wakubwa, al-Imamu al-A'zam katika wale maimamu wanne, Imamu Malik bin Anas, Imamu Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i na Imamu Ahmad ibn Hanbali. Basi yeye Imamu Abu Hanifa anaitwa Bwana Nu'man ibn Thabit, yeye ndo al-Imamu al-A'zam, ndo imamu mkubwa zaidi kuliko wote wale. Mzandiki alimjia akamwambia, we imamu, we mzee, wewe unawatangazia watu kwamba yuko Mungu. Mi leo nimekuja nataka tufatane mguu mosi mguu pili, ukanipeleka anakoishi Mungu na unionyeshe ndo huyu. Wewe unakwenda kuwadanganya watu hao. Watu wametahayari. Bwana mkubwa anaambiwa maneno ya ajabu. Lakini maimamu watukufu wa Islamu wana kitu Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa, ilhamu inaitwa. Ilhamu wanapewa mawalii wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni wahai mdogo. Wahai mkubwa wanapewa mitume, wahai mdogo wanapewa mawalii. Na wale mashekhe wakubwa wakubwa wa zamani wengi wao au wote walikuwa mawalii. Pale pale ikamjia kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Yaani ukisikia ilhamu ni kama msaada kutoka mbinguni. Ikamjia pale, nimjibu nini huyu? Akamwambia, bwana, nimekusikia. Angalia hikma za ulama. Nimekusikia bwana, jambo lako zito na linatakiwa utekelezaji. Mimi nimekubali, nitakupeleka kuanzia sasa kwenda huko mguu mosi mguu pili mpaka anakoishi Mungu, nikakwambie ndo huyu. Nimekubali. Mzee Abu Hanifa anamwambia yule mzandiki, twende basi. Akamwambia, subiri kidogo, na kijiswali kidogo dogo nataka nikuulize. Uliza hata maswali makubwa, lakini leo utanipeleka kwa Mungu leo. Akamwambia sawa. Akamuuliza hivi, alaka aqlun, wewe mzandiki unazo akili? Akamwambia naam, nazo akili. Ana aqilun, mimi ni mwenye akili timamu. Imamu akamuuliza bi ayi dalil, kwa ushahidi gani kuwa wewe unazo akili? Akamwambia naam, banaitu baitan askunu maa abi wa ummi wa auladi wa ikhwani, nimejenga nyumba yangu ile pale, naishi mimi, baba yangu, mama yangu, ndugu zangu, wanangu. Sio akili hiyo? Akamwambia sadakta. Imamu akamwambia umesema kweli, unazo akili. Sasa safari yetu imefikia wakati wake, tutanyanyuka sasa hivi. Aturini aklak, unaweza kunionyesha akili yako ilivyoumbwa? Hebu itoe kwanza niwekee hapa niione. Mzandiki akamwambia, wewe mzee umechanganyikiwa, kwani akili inatoka? Akamwambia, sasa wewe unasemaje Mungu hayupo? Wewe unataka kumuona Mungu? Kwanza tuione akili yako, alafu ndo twende kwa Mungu tukamuone. Wewe mwenyewe una vitu chungu nzima hujaviona, alafu unamtafuta Mungu? Si una wazimu? Ha. Kwa hiyo kuna vitu ndugu zangu Waislamu vipo lakini havionekani. Kuna viumbe vingi tu vipo lakini havionekani. Hapa tunavyo lakini hatuvioni. Kuna malaika, kuna majini, utawaona siku ya kufa malaika, na majini utawaona siku ya kufa. Jini mkubwa utamwona Ibilisi laanatullahi alayhi, utamwona live wakati wa kutolewa roho, lazima asogee. Si mshenzi, anataka kukuangamiza tu mara ya mwisho. Baada yani ule wakati wa majeruhi mpirani tunasema wakati gani ule?
Wakati extra time, wakati wa mwishoni sasa. Wakati wa mwisho ule. Basi lazima aje Ibilisi na malaika utawaona live. Ukiwa mtu mwema basi wanakupongeza. Nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah, sisi ni malaika, sisi ni vipenzi vyenu, ndugu zenu sisi katika imani. Duniani ilikuwa siri, akhera sasa katika maisha haya mapya ya kiakhera ndio unatuona live. Sisi ndio malaika, unawaona live. La takhafu wala tahzan, wanakwambia usiogope wala usihuzunike bwana. Leo ni siku ya Idi kabisa juu yako, siku ya furaha kubwa kwa sababu ya matendo mema uliyoyafanya. Lakini ukiwa mtu mbaya, wanakusimanga malaika, wanakuja malaika wa adhabu, wanakwambia laqad kunta fi ghaflatin min hadha, wanakusomea aya, kulikuwa umeghafilika mno na jambo hili la kufa. Fakashafna anka ghitaaka, leo tumeondosha vizibo vilivyomo kwenye macho yako. Fabasaruka alyawma hadid, leo kuona kwako kumekuwa kupana mno, unatuona mpaka sisi malaika. Kazi unayo leo, balaa kubwa. Mwenyezi Mungu atunusuru. Mwenyezi Mungu awanusuru wazazi wetu na sisi wenyewe na vizazi vyetu. Siku ya kutolewa roho iwe salama inshallah. Maana kuna kutolewa roho taratibu na kung'ongozolewa, Wazaramu wanasema kung'ongozoa, si unajua balaa kubwa kutolewa roho. Usifikiri mchezo. Ndio maana hata ile talqini unaambiwa umfanyie mtu akiwa katika gharghara, akiwa katika sakratul maut, tena umfanyie kwa upole. Wa alla tuntiqahu wa an tantiqa lahu, usimtamkishe umtamkie. Unajua maana yake? Kuna kumtamkisha na kumtamkia. Unatakiwa umtamkie, usimtamkishe. Mgonjwa yuko katika sakratul mauti, mgonjwa sana, unatakiwa umtamkie neno la ilaha illa Allah, umtamkie, usimtamkishe. Kumtamkia ni wewe kutamka la ilaha illa Allah, tena kwa sauti laini ya upole, ya huruma, pole pole. Kumtamkisha ni kumwambia qul la ilaha illa Allah. Mzee Mbonde, sema la ilaha illa Allah, kwa yale anayopambana nayo pale ambayo wewe huyaoni wala mimi siyaoni. Anaweza kusema la aqulu, sisemi, tuone. Wewe unajua yuko katika hali gani pale? Falaula idha balaghat alhulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Falaula in kuntum ghaira madinin tarji'unaha in kuntum sadiqin. Mwenyezi Mungu anasema tabaraka wa taala, falaula idha balaghatil hulqum, basi ole wao itakapofika roho katika koo. Roho ikishatoka kuanzia miguuni huko inakuja mpaka inafika kwenye koo. Wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi wakati huo mnamtizama yule anayetaka kufa, mnamtizama. Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun, na sisi tuko karibu naye zaidi huyo anayetaka kufa kuliko nyinyi, lakini nyinyi hamuoni, hamuoni hata wale wajumbe wangu wale. Hatta idha jaa ahadahumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Angalia katika sura ya 6 aya ya 62. Hatta idha jaa ahadahumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, mpaka mmoja wao unapomfika umauti, unapofika muda wake wa kuondoshwa katika ulimwengu, tawaffathu rusuluna, wajumbe wetu wanamua mara moja, wa hum la yufarritun, wala hawapotezi muda hao. Muda ukifika ndo wazungu wanaita net, wakati ule ule wanafika kutoka mbinguni. Unaona vidume tu vimeteremka. Mimi naviita vidume. Kwa sababu gani naviita vidume? Ghiladhun shidad, kwanza wakali, alafu wana nguvu, Wana hasira alafu wana nguvu za ajabu. La yasuna Allaha ma amarahum, sifa yao nyingine hawamuasi Mwenyezi Mungu analowaamrisha. Wayafaluna ma yumarun, na wanafanya yale yale wanayoamrishwa. Malaika mchezo, akina Sayyiduna Israil alayhi salatu wassalam kamfata mpaka mwalimu Uingereza, Mwalimu Nyerere Israeli. Unafikiri mchezo kidume huyo? Kidume kimemzukia huko huko Ulaya mwalimu. Si unakumbuka mwalimu alikuwa anaumwa siku zile 99 ile, akaenda Uingereza kutibiwa, Mtakatifu Thomas. Basi muda ulipomalizika, Mungu akampa amri Sayyiduna Israil, teremka huko huko Ulaya. Akashuka Uingereza, akaenda akachukua roho ya mwalimu akarudisha kwa Mungu. Tukaletewa mwili hapa, tukauaga pale uwanja wa Taifa, alafu jazakumullah, tukaenda tukaupumzisha kule Butiama. Sasa ishakuwa miaka 12 sasa, miaka haikawi. Mwalimu hatunaye tena miaka 12 sasa, toka 99 Sheikh. Allahu Akbar. Kamfata mwalimu Uingereza, atashindwa kukufata wewe kule na Njilinji Mtwara kweli? We mjumbe wa nyumba 10 10 una cheo gani we Israeli asikufate? Kawafata watu wakubwa akina baba wa taifa, itakuwa we nani Nze Nchomeko wa kule nani Mahuta Newala, hatari sana, au Kitangari Mtwara. Watukufu wa Islam, ni lazima tuangalie sana, tuangalie mambo haya, tutahadhari sana na siku ya kutolewa roho. Alafu Mungu alivyokuwa fundi, hebu tizama wewe, katuficha wewe na mimi, katuficha. Mwenyezi Mungu atulinde. Balaa kubwa shekhe, unaweza kufanya mchezo, kumbe ndo kidume kishaamrishwa kije kukuchukua. Anakuchukua, unakunywa ulevi, unafikiri mchezo utafikia wapi unafikiri? Au anakuchukua mahala pabaya zaidi kuliko pombe, anakuchukua unamshirikisha Mungu. Ushavua nguo zako uko uchi, umevaa mairizi tu kiunoni, unakwanga, alafu ndo muda wa kuondoka akhera ushafika. Utakwenda kusema wanga, mtakwenda kusemaje? Nazungumza kwa sauti kubwa, maana wako mbali kidogo nje huko. Hatari sana. Watukufu wa Islam, Mwenyezi Mungu kwetu sisi ni mwenye huruma mno, kama alivyojigamba mwenyewe ndani ya Qur'ani akasema, inna Allaha binnasi la raufur rahim, hakika ya Mwenyezi Mungu kwa watu ni mpole na ni mwenye huruma. Mwenyezi Mungu anatufanyia upole sana sisi wanadamu na anatuhurumia mno. Na katika sura ya 16 aya ya 61 Suratul Nahli, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anasema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim ma taraka alaiha min dabba walakin yuakhiruhum ila ajalin musamma fa idha jaa ajaluhum fala yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Sikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema walau yuakhidhu Allahu an-nasa bidhulmihim, lau kama Mwenyezi Mungu angalikuwa anawachukulia watu dhulma zao, yani madhambi yao na hukumu pale pale, ma taraka alaiha min dabba, asingaliacha mnyama yoyote anatembea juu ya ardhi hii, asingebaki kiumbe yoyote, sote tungeangamizwa hapa, wote wangeangamizwa. Walakin yuakhiruhum, lakini anawapa muda ila ajalin musamma, mpaka kwenye wakati uliopangwa. Mwenyezi Mungu akujalie uwe shehe na wewe kama mimi au kuliko mimi, sema amina wewe. Lau kama Mwenyezi Mungu angalikuwa anatuchukulia sisi makosa tunayoyafanya alafu na adhabu hapo hapo, asingebaki mtu, maana hakuna asiyekosea. Walakin yuakhiruhum, lakini Mungu ana desturi yake, anawapa muda, anawachelewesha watu ila ajalin musamma, mpaka kwenye wakati uliopangwa.
Ule ule wakati aliopanga mwenyewe ndo analeta balaa la kifo au balaa lolote wakati ule. Fa idha jaa ajaluhum, unapofika ule muda wao wanadamu wa kuchukuliwa kurudishwa kwa Mungu, fala yastakhiruna saa, hawacheleweshwi saa moja, hawachelewi saa moja, wala yastaqdimun, wala hawatangulii, hawachelewi lisali moja, watangulii. Ukifika tu muda lazima uende akhera. Ndo mtu mwanadamu sasa yule aliopuuza puuza mambo ya kheri, kila akiambiwa mambo ya kheri anapuuza, kila akiambiwa anapuuza. Basi siku ile sasa vidume vishateremka, ndo anamwambia Mungu, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihina walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Anamwambia Mungu, rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin, Mola wangu afadhali ungenipa muda ukanichelewesha kidogo nisife sasa hivi. Fa asaddaqa, ningekuwa mwaminifu, ningekubali Uislamu, ningetoa sadaka, wa akum min salihin, na ningekuwa miongoni mwa watu wema. Basi Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, hatoichelewesha Mwenyezi Mungu nafsi yoyote, hata nafsi za viongozi. Ndo anachokusudia hapo. Imekuja kwa nakra, haikuja kwa maarifa. Hakuna nafsi maalum, nafsi yoyote, nafsi ya mtu yoyote.